Kwa Gigi ameshaona huyu Niffar ni upepo kwake. Si umeelewa?
Sio Gigi ndio upepo kwa Niffar.
Hapana. Gigi ashazeeka. Niffar bado mbichi. Niffar unamwona kabisa anaita. Bado mtoto mdogo. Umeelewa? Hata krimu usoni mwake hakuna. To be honest. Ukiniambia tafuta wadangaji Bongo, namba moja mimi I will put there Gigi Money. Gigi amejiweka specific kabisa kwamba mimi for sale.
How?
Na hiyo ameifanya hata kwenye interview zake kadhaa. Hata akisema asimame Pimbi na kushtaki na kupeleka popote, namletea interview yako hii hapa. Sasa kwani Gigi afanye hivyo? Katika makonki yule ni konki. Kwa hiyo Niffar ametolea mfano kumpa somo na fundisho kubwa Gigi Money kwamba kwa kila unachofanya na uchafu na ujinga unaofanya, kumbuka una mtoto. Kesho kesho kutwa naye akifanya the same thing unachokifanya wewe mama, usishike fimbo. So Niffar alichokifanya ametoa elimu kwa Gigi Money, hajamkosea.
Lakini ukiachia mbali Gigi kufanya vitu hivyo, anauza nguo za mtumba za watoto pia. Ina maana naye pia ni mpambanaji.
Gigi anauza
Yes. Nguo za mtumba za watoto.
ndo kwanza nasikia kwako
Nenda kwenye peji yake ya Instagram ameposti juzi anauza nguo za mtumba. Kwa hiyo hata kama wewe una mtoto unaweza kwenda kununua.
nguo za mtumba. Ah, Gigi kafulia. Mimi nimekwambia ndio utake kuamini mimi maneno yangu, Gigi kafulia. Gigi anauza nguo za mitumba.
Kwani kuuza nguo za mtumba ni kufulia shehe?
Amefulia bana. We brand kubwa unauzaje nguo za mitumba?
Sini, lakini anatafuta hela.
Ah, hela gani? Hela gani unatafuta? Fungua duka kubwa la nguo weka pale. Wao sio wanajishaua kila siku. Hivi sio yeye aliyepost Range, if I'm not mistaken. Sio yeye. Ah, V8.
Sikumbuki.
Is it V8?
Nahisi ni yeye.
V8 ni yeye. Amenunua V8. Una V8 unauza mitumba. Wewe akipita wewe unaweza ukamchukua kakako ukampeleka kamuoe Gigi.
Ah, no comment.
No comment. Usiogope, sema kweli.
Sawa. Tukiachana na hiyo kidogo tunarudi kwenye hii industry ya watu wa mitandaoni. Kwa siku za hivi karibuni tunaona Gigi Mama Myra mwenye mtandao wake ameingia kwenye vita kubwa sana na mfanyabiashara wa mtandaoni anaitwa Niffar. Na huyu Niffar ilisadikika pia aliwahi kutoka na mshikaji wako ambaye unasema ni bosi wako Vunja Bei. Sasa kwa kuwa hivi vitu viko connected, huenda ikawa labda wewe ukawa na information za kutosha. Ugomvi wa Niffar na Gigi ni kwa sababu Gigi imeonekana kama ameona wivu kwa Niffar kwamba anafanya biashara, anauza sana, yeye anauza nguo lakini haendi Dubai. Hivi hii kwako imekaaje? Kwa sababu wewe unakaa na wafanyabiashara na unajua. Hivi kweli mtoto wa kike anaweza kafanya biashara na akapata hela kwenda Dubai?
Inawezekana ni jitihada tu na kuwekeza muda na kuwekeza akili yako kwenye kile unachokifanya, lakini mwanamke sio mtu wa kushindana naye, sababu ni mtu ambaye atakuja tajiri huyo atatoa pesa, atakuja tajiri huyo atatoa pesa. So hiyo isikuumize sana kichwa. Labda twende tujikite kwenye source ya ugomvi. Ukimwangalia Gigi Money, Gigi amezeeka ujue.
Ana miaka 25 lakini.
25 hiyo ni nini? Hiyo ni ya kazi. Lakini ukija kwenye uhalisia Gigi amezeeka. Si umeelewa? Na ukimwangalia vizuri Gigi ametoka on trending. Hana kitu ambacho kinaweza kikamsaidia kurudi on trending. Gigi Money ukimwangalia hata kwenye mziki wake aliokuwa anaufanya amepotea. Na unajua kwa nini amepotea? Waliendekeza sana kwenye kudanga badala ya kufanya kazi.
Sasa hapo hapo kwenye kudanga hapo, maana Gigi ndiye aliyetoa hii kauli kwamba watu wengi wanajifichaga kwenye mwamvuli wa kuuza nguo, kumbe wana biashara zao nyingine labda za kudanga, ndio maana wanapata nauli za kwenda South Africa kula bata, Dubai, wapi. Huenda ikawa kuna ukweli hapa, kwa sababu unakaa karibu na watu ambao wafanyabiashara wakubwa wanauza nguo pia.
To be honest, ukiniambia tafuta wadangaji Bongo, namba moja mimi I will put there Gigi Money.
Why?
Ye mwenyewe kwanza unamuonaje Gigi? We Gigi unamuonaje?
Ah, binafsi mi no comment.
Gigi amejiweka specific kabisa kwamba mimi for sale. Amejiweka, hajifichi.
How?
Na hiyo ameifanya hata kwenye interview zake kadhaa. Wewe kwa nini mimi nasimama hapa naongea kwa nguvu? Kwa sababu hata akisema asimame Pimbi na kushtaki na kupeleka popote, namletea interview yako hii hapa.
Labda utupe neno moja alilowahi kudanga mwenyewe yeye kama yeye anatafsiri kwamba ni kupambania maisha, lakini kwa tafsiri ya watu wengi wanasema ni kuuza mwili
Kwani nini maana ya kudanga? Unakudeti na watu tofauti tofauti.
kwa pesa. Lakini
Kwa pesa. Hasa kwani Gigi afanye hivyo?
wewe una uhakika gani shehe?
Nikuletee interview kadhaa Gigi mwenyewe akiongea hivyo. Wewe unafikiri Gigi anafuata kwa mwanaume nini hela?
Anafuata nini? Handsome?
Labda mapenzi ya nani huyu Cray?
Mapenzi gani? Yaani GIGY alikofikia anafuata mapenzi.
We never know mzee.
Katika makonki yule ni konki. I'm telling you. GIGY katika makonki yule ni konki. Sasa GIGY ameshatoka kwenye reli. Ameshatoka on trending, mziki ufanye vizuri. Hakuna kitu chochote cha GIGY kinachofanya vizuri. Kwa GIGY ameshaona huyu Niffer ni upepo kwake. Si umeelewa?
Sio GIGY ndio upepo kwa Niffer.
Hapana. GIGY ashazeeka. Niffer bado mbichi. Niffer unamwona kabisa anaita. Bado mtoto mdogo. Umeelewa? Hata krimu usoni mwake hakuna. Wewe umemwona Niffer? Hakuna krimu usoni mwake, hakuna vipele, hakuna. Mwangalia GIGY. Sura imekomaa, imekunjamana, utafikika paka mayai.
Lakini naona baadhi ya comment watu wanasema kwamba Niffer ameenda mbali zaidi mpaka amemuingiza mtoto wa GIGY Money, kitu ambacho sio kizuri. Na wewe hapa unamtetea Niffer. Unadhani kile alichokifanya ni sahihi kweli kumuingiza Myra?
Alichokifanya Niffer ni sahihi, kwa sababu sisi wote tuna watoto, tuna familia. Unapofanya vitu vichafu, unapofanya vitu ambavyo havifai katika jamii, unapaswa kujua kwamba mimi nina mtoto au nina watoto. Kesho kesho kutwa hawa watoto watajifunza nini kwa kupitia we mama yao. Kwa hiyo Niffer ametolea mfano kumpa somo na fundisho kubwa GIGY Money kwamba kwa kila unachofanya na uchafu na ujinga unaofanya, kumbuka una mtoto. Kesho kesho kutwa naye akifanya the same thing unachokifanya we mama, usishike fimbo. Relax, kwa sababu tangu anakuwa yuko mdogo anakuona mama yako unafanya hivi. Na hizi ni vitu, unajua vitu vya mitandaoni ni vitu ambavyo havipotei, vinaishi miaka 100. So yule mtoto atakuwa, akikua atakuta mama alikuwa anafanya nini, utamficha nini? So Niffer alichokifanya ametoa elimu kwa GIGY Money, hajamkosea, ametoa elimu. Shida ni kwamba GIGY Money tayari ana yuko, unajua GIGY ni yuko kwenye situation ya kuwa frustrated.
Yeah, lakini ukiachia mbali GIGY kufanya vitu hivyo, anauza nguo za mtumba za watoto pia. Ina maana naye pia ni mpambanaji.
GIGY anauza
Yes. Nguo za mtumba za watoto.
ndo kwanza nasikia kwako
Nenda kwenye peji yake ya Instagram ameposti juzi anauza nguo za mtumba. Kwa hiyo hata kama wewe una mtoto unaweza kwenda kununua.
nguo za mtumba.
Kabisa.
GIGY kafulia. Mimi nimekwambia ndio utake kuamini mimi maneno yangu, GIGY kafulia. GIGY anauza nguo za mitumba.
Kwani kuuza nguo za mtumba ni kufulia shehe?
Amefulia bana. We brand kubwa unauzaje nguo za mitumba?
Sini, lakini anatafuta hela.
Hela gani? Hela gani unatafuta? Fungua duka kubwa la nguo weka pale. Wao sio wanajishaua kila siku. Hivi sio yeye aliyepost Range, if I'm not mistaken. Sio yeye.
Sikumbuki.
V8. Is it V8?
Nahisi ni yeye.
V8 ni yeye. Amenunua V8. Una V8 unauza mitumba. Ina make sense kweli?
I don't know mzee.
Konki mwenyewe mdangaji mkubwa unauza mitumba. Tunataka tumuone GIGY akiwa kama kina Esma, vitenge. Tunataka kumuona GIGY akiwa kama kina Wolper, si umeelewa? Wana maduka yao wanauza vitenge. That's it.
Lakini unadhani labda pengine kwa sababu yeye anauza mitumba na wenzie wanauza nguo ambazo ziko high quality alafu ni mpya, ndio inayomsababishia wivu kwa wenzie?
Ni wivu kama nilivyokuambia, GIGY wakati wake umeshaisha. Unajua mwanamke siku zote ni sawa sana gari. Ukiliendesha ovyo ovyo likakosa service na nini, ukiliparamisha kwenye milima nini, mwisho wa siku gari linaondoka.
Inadondoka.
Gari linaisha, linaoza, linakongoroka. Unashangaa kila ukipita hakuna abiria anayepiga hivi. Ruti kuanzia Temeke mpaka Ubungo hakuna anayesimamisha gari iko hivi tu. Ndio alikofikia GIGY.
Hatari sana.
Wewe akipita, wewe unaweza ukamchukua kakako ukampeleka kamuoe GIGY.
No comment.
No comment. Usiogope, sema kweli.
Mimi GIGY namkubali bana.
Na
GIGY sitaki vita.
yani lile balaa ndio uende ukalipeleke nyumbani kwenu. Nani anataka kuleta
Inawezekana ni mtu anabadilika, watu wanabadilika.
GIGY? Watabadilika wote, sio GIGY. GIGY ile ndo maisha yake. Kumbe wewe humjui GIGY na hujamfuatilia vizuri. GIGY yale ndo maisha yake. Na sasa amezeeka.
Sawa bwana, tukiachana na GIGY tuje kwako mwenyewe. Wewe jamaa bwana, tushasikiaga kwamba wewe ulikuwa na date na Zuchu bana. Hivi ni kweli ama unatuchezea mchezo mzee?
Sasa mimi labda niongope ili isaidie nini? Labda yani nije hapa, kwani Zuchu ni nani?
Zuchu superstar.
Kivipi?
Anaimba, mtu mkubwa, ana namba nyingi YouTube, ana namba nyingi Boomplay.
Namba ni vitu vingine, si umeelewa? Kuna watu hawajulikani wako ndani wana namba zaidi za Zuchu, si unanielewa? Hawajulikani na wafahamiki kokote.
Ilikuwaje mkaachana?
Zuchu kwanza mimi kwangu mdogo, si unanielewa?
Okay.
Zuchu ni mdogo,
Mdogo kwa nini? Kwa umri ama kwa nini?
hata mileage Zuchu mwisho wake ni wapi? Wewe mara ya mwisho kusikia Zuchu anafanya show nje ya Tanzania ni lini?
Miezi kadhaa iliyopita.
Sasa sio unamkompea na mimi?
Wewe mara ya mwisho kufanya show nje ya Tanzania?
Mama, mimi nazunguka kila siku. Wewe mwenyewe umenipokea hapa, itakiwa niwepo Arusha, uongo?
Kweli kabisa.
Sasa mimi nazunguka kila kona. Leo hii itakiwa niwe safari, niwe zangu Arusha kwa Nabii Mkuu Jodevi. Nikachukue hela, nikachukue baraka, nikachukue upako.
Hela tena mzee.
Sasa si nabii wangu ananiwezesha kijana wake, shida iko wapi?
I say, kumbe kuna baraka za hela pia.
Kuna baraka unapewa na elimu.
Okay.
Yani pale unapata money management, how to live on your society. Kwa nabii mkuu sio unapewa neno tu kwamba ukoka ukoka. Kwa nabii mkuu unapewa vitu vingi sana. Sasa wewe mara ya mwisho Zuchu kumsikia ana show hata Mombasa ni lini?
Miezi mingi sana.
Sasa wewe usemaje mkubwa? Msanii mkubwa ni lazima uwe na show kubwa. Ndio tafsiri ya msanii mkubwa. Ukiwa msanii mkubwa upati show, ukubwa wako ni sana bure. To be honest, tuwe wawazi. Hatujawahi kusikia show ya Zuchu, special show ya Zuchu. Wewe wapi umesikia?
Bado.
Zuchu Lava Lava kidogo Mbosso ana show, anaenda Oman, anarudi. Sio umeelewa? Zuchu bado.
Sio kama unaongea kwa sababu ya chuki ya kuachwa mzee.
Kwanza kuniacha mimi hawezi.
Wewe ndio ulimwacha.
Tuliachana kisailensa. Wewe unajua kuachana kisailensa? Hakuna mtu anayemwambia mwenzie. Kila mtu anafanya mambo yake, huyu anafanya mambo yake, huyu anafanya mambo yake. Hakuna mtu aliyemwambia kwamba bana it's over.
Kwa sasa hivi yuko na Simba, wewe unajisikiaje?
Fresh tu.
Okay.
Fresh. Kwanza ndo kaachia. Sababu bebe mama wangu mimi naye miliki. Sasa wewe umemwona na mposti mtandao.
Ana zigo.
Ana zigo. Toto limeshiba limenona, utafashara Zuchu.
Nakubali sana.
Zuchu kimbaumbau.
Sawa. Neno moja la mwisho kwa wadangaji wanaotumia kivuli cha kuuza nguo mjini.
Wanaotumia kivuli cha kuuza nguo mjini. Waache.
Waache kudanga.
Waache kudanga tu. Wapambane, mbona maisha ni simple, ukiamua kupambana unatoboa tu. Hey, life is so simple.
Okay, basi mi nashukuru sana kwa time yako, lakini ningependa uwape watazamaji neno lako wewe la mwisho kama una kazi yako mpya unataka kuachia na kila kitu.
Mimi nawashukuru sana mashabiki zangu kwa support yao, kwa sababu bila wao Mr. Pimbi nisingekuwepo hapa wala nisingefika hapa. So much respect to them. Lakini pia niwashukuru hata wale wanaotukana. Maana kuna mashabiki wanaotukana sana matusi ya nguoni. Mimi nawashukuru pia kwa sababu
Hivi Pimbi hujawahi kupigwa kwa sababu ya kuzungumza zungumza huku mitandaoni?
nakula matusi. Kupigwa nilipigwa, wewe mwenyewe ile trend uliiona.
Ulipigwa na polisi?
Nilipigwa na sikomi. Sasa mimi nawashukuru mashabiki zangu, hata wale wanaotukana. Unajua mashabiki wamegawanyika katika engo hizi mbili. Kuna shabiki ambaye yeye hatoficha hisia zake, atakupenda moja kwa moja. Lakini kuna shabiki mwingine yeye ana roho ya husda, chuki. Ni shabiki yako lakini nature yake ana roho ya kichawi. Umeelewa? Ukishaona shabiki mpaka anakuja na comment, ni shabiki yako.
Anakufuatilia.
Yeah, so it doesn't matter kwamba anakutukana akutukana. Kitendo cha yeye kucomment, kitendo cha kuja Instagram akakufollow, kitendo cha kufuatilia interview zako, tayari ni shabiki yako. So hupaswi kumchukia. So mimi nataka niwaambie tu wale wanaotukana na wasiotukana, nawapenda tu.
Shukrani sana.
That's it.
Asante. Meisha. God, eh? Haya poa.